Tusaidie sana. Nahitaji kusoma sana andiko leo. Wiki nzima nimetumia kama andiko mbili. Kwa hiyo kama haukufi ndani ya Kristo ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Kumpendeza yani kumfanya Mungu apende. Ni vigumu kama haukufi ndani ya Kristo. Ni vigumu kumpendezesha. Tusikie andiko. Waraka wa kwanza Yohana. Okay. Yohana wa Injili sura 12 mstari wa 24 mpaka 25. Tusome katika jina la Yesu. 2 na 4 nasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ambayo tuliyoipokea inafananishwa na mbegu. Maisha yako ya Ukristo inafananishwa na mbegu. Sasa mbegu kama haijakufa haiwezi kazaa wala haiwezi kujizidisha. Lakini inapoanguka ikafa, iamkapo mbegu hii inaamka ikiwa na mbegu. Sasa katika maisha ya Ukristo Yesu alitufanya kuwa mfano wa mbegu, na kile ambacho kilichotiwa ndani yako ilibidi kwanza kife, ili kwamba kesho kiwe ushuhuda wa kufufua wengine. Sasa kama haujakuwa mtu ambaye haujafa bado ndani ya Kristo, ni vigumu sana kuwaleta wengine kwa Yesu. Yesu atubariki sana. Kama haujafa mfano wa mbegu, ni vigumu kufanya agizo ambalo Kristo alilokupa. Acha nikupe kitu kimoja leo asubuhi. Adui wa kwanza wa maisha yako, kabla haujaanza sema wachawi, kabla haujaanza sema shetani, adui wa kwanza wa maisha yako ni mwili wako. Yesu atusaidie sana. Adui wa kwanza wa maisha yako ni mwili wako. Ukiona bado mwili ungali unakupelekesha ndani ya wokovu, haujakufa. Ni adui wako wa kukuima uzima. Akasema seme mtu akipenda nafsi yake ataiangamiza, na atakayeiangamiza ajili ya mwana wa Adamu ambaye ni Kristo ataisalimisha katika ulimwengu huu. Na hata unajua maana ya kupenda nafsi? Kabinti kadogo kadogo ka miaka 12 kakijiangalia tu kanasema na mimi nishakuwa mzuri. Ukikaingilia katika hesabu, sijui kama ndio wanaitwa wachumba, kama ni wapenzi, ana zaidi ya 6. Na huyu akianza kuishi haya maisha, jambo la kwanza anaua maono yake kwanza. Maana kipigwa mimba maono haiwezi tembea. Akizaa katika miaka ya chini hawezi fanya kile kilichokuwa mwanzoni ndani ya akili yake. Jambo la kwanza nasema ya kwamba vizuri, Mwili unaanza kwanza kukupotezea maono, baada ya hapo nakupa hasara ya uzima wa milele, inakupa hasara. Huyu binti katika hii maisha akianza hivi ni vigumu kutulia ndani ya ndoa, na wakati unaishi dhambi uzima haumo. Wewe binti wa miaka 12 una sijui wapenzi 18 au 10 tuseme wakiwa wadogo 6, na wote tayari wameshajua mwili wako. Ina maana wote ni waumeza. Hapo hata ombe hakuna ndoa, ndoa iko. Unasumbua wachungaji, kwa nini tuombe ndoa wakati ndoa umeshajiombea mwenyewe nyumbani kwenu? Ni mvulana mdogo Na miaka sijui 20, hujapanga maisha yako ya kesho, hujapanga namna gani ambavyo unavyotembea. Wewe unasumbuka kutafuta nguvu za kiume, unazitafutia nani? Unajua kuna vitu vingine ambavyo huwa kwangu ni kama vinanikwaza. Wanapokuona wengine wako busy kutafuta fedha, wengine wako busy kwa kusoma, wengine wako busy kwa kuangalia namna gani maisha ya kesho yanaweza kuwa. Wewe huko unakimbiana sijui kuma nyuma nyuma ya majipe ya wabinti wa wasichana. Huyu unasema huyu kamemo hata ule mwingine. Unasema huyu kamemo hata ule mwingine. Kisha unasema hii masiku nguvu zangu zimeshapunguka vrema. Ukigonjwa shida. Wewe unawazia ukibebesha mimba kama 5 na hauna kazi, centrale itakulogota. Ndio maana wengi ni majambazi, wengi ni vibaka. Maisha inakuja nguvu kwa sababu mwili uliwatenga na upendo. Yesu tusaidie sana. Hizi pointi tatu ambazo zinaweza zikakusaidia ndani ya wokovu wako. Pointi ya kwanza, ukihitaji kuuisha mwili wako ndani ya Kristo, jambo la kwanza, jifunze kukimbia pesa. Pesa nadhani ya kwamba watu wengi watasema kuko fasiri kuna kupeleka. Pointi ya kwanza, jifunze kukimbia pesa. Unajua wakati ungali mdogo mdogo ndani ya wokovu, tamaa ina uwezo wa kukufanya utamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo. Ndio maana unakuta wengine wa vijana wadogo wadogo walishakuwa wachundere, wanatabiria mtu frere, naona nyoke iko mbele yako, najui nyoke fanyike hivi, toa sadaka ya ota. Yesu atuhurumie sana. Unawakuta wengine kwa sababu sijui na ndani ya manyumba wameolewa hawajaolewa. Unamkuta hata mama ambaye ameolewa, mume wako alikosa kukununulia sijui sipa, alikosa hata kukununulia ile nguo yenye kuacha ya moyo wako, aliikosa selo uwezo wake. Wewe unaenda toka nje juu ipate, unapata faida gani? Unapata faida gani? Kila mtu alipewa sawa sawa na uwezo wake. Acha nikwambie ya kwamba mbuzi hawezi tamani kuwa kama ng'ombe. Ndio maana mbuzi anaweza akakula hata masaa mawili akashiba, lakini ng'ombe anaweza anzia asubuhi mpaka jioni. Ukiangalia vizuri tuko humu, kila mtu yuko na sura yake. Na gisi tuko na sura, kila mtu yuko na sura tofauti, na ndivyo Mungu alitutofautisha. Na katika uwezo ni hivyo hivyo, hatutafa. Ukihitaji pesa, tumika kwa nguvu zako. Ndio maana kaambia Adamu, takula kwa jasho. Tumika kwa nguvu zako, utapata pesa, na hapo pesa ile utajua namna ya kuitumia, kwa sababu uliipata kwa kutumia. Lakini ya bure hauwezi ukaitumia kwa mipangilio. Utaitumia tu hovyo hovyo, unajua ingine itakuja. Unajua wanajeshi wao wanatumiaga tu pesa ovyo ovyo, wanajua nyingine zitakuja. Makahaba wanajua kesho nyingine zitakuja, wanatumia. Lakini mtu ambaye ameokoka anajua hizi ambazo nimetafuta lazima niweke akiba, maana sijui ya kesho. Usikuwe mtu mbio mbio wa kukimbia sema nilikuja kwa Mungu nitapata pesa. Principe ya pesa ni kutumika, frère. Nikuja kwa Mungu tu akaniombea pokea gari. Principe ya gari ifo kwanza kuwe na pesa, kisha ile pesa ndio ende uze ile gari. Watakupatia gari itoka wapi? Depuis muokovu wako huko ulishaona mbingu inapasuka, franga zikamwangika. Yesu atusaidie. Jambo la pili, jichunge sana na kitu ambacho kinachoitwa nguvu. Nikisema nguvu, madaraka. Kuko wamoja wanapoinuliwa kabla hawajakuwa hata na majina, wanakuwa na kiburi. Haunijui niko nani mwa ile kanisa. Mimi naweza tumana batakutenga. Mimi sasa doga, sitajiuliza watu wengine. Mimi naweza tumana bata. Mimi nikisema bakutoe kwa ile kitu naikalaka bakutie kule nyuma kwa protokolo na kuwa Wengi wanakufa mapema. Mungu akianza ona kwa kitu kidogo tu umejiinua, akikufanya kwa kikubwa utawaangamiza watu. Ndio maana wengi hawapati. Tunaomba sana lakini hatuwezi pewa sibo kwa sababu ya nia zetu. Nia ni mbaya. Na hii ni maovu, na kiletacho hicho ni mwili. Mwili inaweza tamani uvale gisi mwae yako haiko. Michunga wakati wako tumiko tavalaka gisi unapenda. Wakati unapewa madaraka, wewe unajua leo Kongo mtu mmoja juu ya cheo sijui anaweza tamani akuwe president, kuna uwezo wa kusakrifia hata Sud Kivu mzima bapotee hahangaiki. Lakini sisi ambao tuliookoka haupaswi kupewa yani cheo tu cha uongozi wa kuongoza kwaya. Kuongoza tu kwaya umeshakuwa na kiburi. Ukipewa uongoze kanisa, si watu wote utawaangamiza. Afu kitu cha tatu, wanawake. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha tatu ni wanawake. Wanawake lazima mujifunze kujitenga mbali na. Tunaposema wanawake hatusemi tu juu ya habari ya zina. Katika wanawake kuna Madelila, katika wanawake kuna Majezebel, katika wanawake kuna Abigail. Kuna wema na kuna wewe. Jitahidi tu, ungali binti, ungali kijana, kila fia ambayo naye muona wewe unamuona ni bora tu, kaa pembeni yake. Kesho ni kaburi ya kukuingiza kwenye huduma yako huko tu, kwa sababu unaona upako na chemka chemka, kwa sababu unaona ya kwamba ni kama vitu vinaitika itika, wanaanza kujileta leta, naona jisogezo, naenda angamii. Yesu atusaidie sana. Tukubali kufa, tukubali kuisulubisha miili pamoja na Kristo. Waliofanya makubwa ni wale ambao waliokubali kufa. Waliofanya makubwa ni wale ambao waliokubali kutupwa. Waliofanya makubwa ni wale ambao walikubali kukataliwa. Kama hujakufa huwezi kuwa na ushuhuda wa kumzaa mtu kwa Kristo, hakuna. Utaleta nani wakati wao hujakufa? Wewe peke ungali hai Mkristo, wewe peke, yani ndani ya Kristo uko hai. Haujakufa. Sasa utazala. Ilibidi Kristo akufe ili kwamba zae. Kristo alikufa alizaa nini? Hatupo leo. Yesu tusaidie sana. Kufa inafananishwa na kutupa. Yaani unaenda tupwa. Wakati mtu anazaliwa ndani ya tumbo la mama yake, kule leba huwa anaokotwa. Ndio maana analetwa mikononi mpaka nyumbani. Lakini akifa huwa anapelekwa mikononi na kwenda kutupwa kwenye shimo. Sikiliza pointi ambayo nataka niongee hapa. Nampenda mtu mmoja ambaye anaitwa Yona. Yona zorube na tomboka ndani ya bahari. Kila mtu anaomba Mungu wake, me Yona analala. Kisha wakaenda wakamtingiza. Wakamwambia, una nini wewe ambaye unayelala? Mbona wengine bako naomba Mungu wao, me wewe? Sikiliza ufunuo wa Yona. Yona pale alikuwa akilala, alijua ya kwamba bakinitupa humu mubahari, bahari inafanya nini? Inatulia. Sasa mie nikijitupa mi peke, Mungu hatafutaki mtu mwenye alijitupa. Me Mungu anatafutaka mtu mwenye alitu. Akawaambia, ninyanyueni mimi kisha nitupeni. Wakati Yona anatupwa ndani ya bahari, ni mfano wa mbegu ambaye ilimaliza siku tatu ndani ya tumbo ya nyangumi. Wakati inapomalizika siku tatu, ilibidi Yona achomoe kichwa. Na wakati anachomoa kichwa, kwa taifa la Ninawi inakuwa kama ushuhuda. Wanasema Mungu ambaye alimtoa huyu ndugu ndani ya tumbo ya samaki kwa muda wa siku tatu anaweza kutuokoa na sisi tuache maovu yetu. Yesu tusaidie sana. Aliyetupwa ndiye ambaye anayeokotwa na Mungu. Kubali utupwe na familia kwa ajili ya Kristo. Kisha familia kisha upendezeshe Mungu. Sikiliza, aseme wakawapendezesha watu na Mungu, na Mungu akalizidisha. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Familia kuna wakati inaweza kuwa blockage kwa kazi ya Mungu.
Ukitaka twenda wende imba. Anamwambia ukiongeza toa tu miguu hapo, rudie ndani, yani kule kukanisa, na hautarudiaka tena. Yesu atusaidie. Kubali kutupwa na familia, kubali kutupwa na ukoo, kubali kutupwa na jamii kwa ajili ya Kristo. Yale mateso ambayo unayoyapitia leo kesho yanakuwa kama ushuhuda kwa wale wengine ambao bado wale ambao hawajaamini, wanapoona yale ambayo Mungu ametenda juu yako kupitia imani ile wanazaliwa. Ina maana ndani yako unakuwa ni mbegu ambayo inayezaa watu. Kristo alikuwa ni mbegu, na alipokufa na kufufuka ilibidi atuzae sisi. Wakati huo na sisi tunajua kwamba kama Kristo alikufa na kufufuka, hata sisi na sisi tukufe leo, tunakuwa ni sehemu ya mbegu ambayo itakayosababisha wengine ambao wako nyuma yetu wafuate imani ambayo tulioitembelea. Huko hapo, yani kufa ni vigumu sana. Mtu wa Mungu, kama haujakufa ni vigumu sana kuipendezesha huduma yako. Huduma ya wengi inakwama kwa sababu hawakukubali kukufa. Katika habari ya Matendo ya Mitume, mitume walikubali kufa kimwili na kiroho kwa ajili ya Kristo. Walijitahidi katika hatua zote ndani ya wokovu, maana walijua hakuna wokovu mwingine ambao paswao kutuokoa sisi isipokuwa huu ndani ya Yesu. Sasa kama tunaweza kaa leo ndani ya makanisa, kila mtu anajiangaliaka yeye, kila mtu anafanyaka vyenye anapenda, maana yake hatuokokaka. Hawezi maliza mwaka hauyaletaka hata mtu huyu. Hawezi maliza mwaka na ushuhuda wako, yani haukuitwa kushuhudia wale wenzako ambao wameamini. Umeitwa kushuhudia wale ambao hawajamwamini, ili kwamba nao waamini na katika kuamini waishi wokovu. Tusome kitabu.